Fadilatu Sheikh Mustafa Rajab Shaaban ambaye amekuja kwa niaba ya Mufti wa Tanzania na ni moja katika mashaikh al-muhafadha, hasatan muhafadha ya Dodoma, na vile vile moja katika muridina wa khulafa Sayyidi Sheikh Abdul Nur hafidhahullah, ambaye pia yeye atatupatia kalima. Sayyidi Sheikh Mustafa Rajab Shaaban, karibu sana, falyatafadhal mashkura.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wathanau lillah wala hawla wala quwwata illa billah thumma salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah alqaim bihuquqillah ma dhaqat illa wa farajaha Allah. Amma ba'd. Ayuha al-ikhwa, ba'da al-basmala والصلاة على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أولا نتقدم الشكر والتقدير إلى الإخوة الذين نظموا هذا البرنامج المباركة ومؤسسوها، وأخص بذكرهم مفصلة العالم العلامة وحيد في زمانه وفريد في عصره، يا من قل أمثاله في العالم أجمع، فضيلة الشيخ العون القدوم، وجزاه الله خير الجزاء كما جزى نبيا عن أمته ورسولا عن قومه، والشيخ منذر المسكي الذي شرفنا بكثير محبته وتعاونه معنا. وأيضا نشكر الإخوة الذين استضافونا بكل نوع من أنواع الترحيب والمحبة، وأخص بذكره العالم الرباني فضيلة الشيخ عبد النور ابن الشيخ عبد الله محمد، جزاه الله خير الجزاء وجميع المريدين. وأشكر أيضا الإخوة الذين شرفونا بكثرة الحضور إلى هذه البقعة المباركة وهذه القاعة الثمينة، الإخوة من بلدان شتى، كينيا، تنزانيا، أوغندا، رواندا، صومالي، إثيوبيا وغيرها من الدول، لتلبية هذه الدعوة الكريمة من إخوانهم المسلمين الصوفيين. وهذا إن دل على ذلك فإنما يدل على عمل قول المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم، إذ قال في حديثه الشريف: مثل المؤمنين في توادهم وتعاطفهم وتراحمهم كمثل الجسد، إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى. وجزاكم الله خير الجزاء. وثاني شيء أيها الإخوة، اسمحوا لي أن أنقل إليكم تحيات مباركة من إخوانكم تنزانيين مسلمين، ومن مجلس الأعلى للشؤون الإسلامية بصفة عامة، ومن سماحة مفتي ورئيس المجلس الأعلى للشؤون الإسلامية بتنزانيا الأخ فضيلة الدكتور شيخ أبو بكر بن زبير بن علي مبوانا يقرئ إليكم السلام ويقول السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الإخوة، في الحقيقة نحن كمسلمي تنزانيا تشرفنا بكل أنواع الشرف، يسعدنا كل سعادة ويشرفنا عظيم شرف للقاء معكم في هذه البقعة المباركة لتبادل الأفكار والأحوال. Ndugu zangu, kama tulivyozungumza baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na kama nilivyoambiwa kwamba nisizungumze Kiarabu sana, lakini pia nizungumze na Kiswahili kidogo. Binafsi, jambo kama hili lililofanywa na ndugu zetu walioanzisha fikra hii, na haswa kama nilivyomtaja Fadilatu Sheikh Al-Aun Al-Qadum, Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri kwa kuiona fikra hii na fikra hii ya kukutana watu wote wenye akida tasawuf mahala pamoja kwa ajili ya kujadiliana namna gani ya kulinda na kuchunga hii tarika ambayo hakika Uislamu ndio tarika na tarika ndio Uislamu. Uislamu na tarika ni juzu la yatajaza, ni sehemu moja ambayo huwezi ukaitenganisha. Laula tarika ma kunna muslimina wala baqina fil Islam, kama isingekuwa tarika sijui kama tungekuwa Uislamu na sijui kama tungebakia mpaka sasa kuitwa Uislamu, kwa sababu tukikumbuka na tukivuta hisia za kihistoria, namna haswa kwa wale watu wa Sharqi Afrika, Afrika Mashariki, Uislamu ulivyoingia, umeingia kupitia njia ya Turuku Sufia, na umeingia Uislamu kupitia kutoka kwa Waarabu au min tujari al-Arab, wafanyabiashara wa Kiarabu, na wameingia kupitia njia za bahari. Wamekuja na majahazi yao na masafina yao, lakini walipokuja wakaja wakatuletea dini iliyokuwa nzuri, dini ambayo la ghubara la, isiyokuwa na vumbi wala uchafu. Na tukiangalia hasa mahusiano ya udugu wa nchi ya Kenya na Tanzania, tunaweza tukasema pia ni sehemu moja ambayo huwezi ukaitenganisha, na haswa tukirudisha linaltafit nadharan ila tarikh dukhuli lislami fi sharqi Afrika. Uislamu umeingia Afrika Mashariki kupitia sehemu hizi za nchi mbili, Kenya na Tanzania. Kenya umeingia kupitia kisiwa cha Pate na Lamu, lakini Tanzania umeingia kupitia Kilwa na Zanzibar. Na hata ukizingatia Ilmu na mifumo ya elimu na mifumo ya kitarika Kenya na Tanzania ni mfumo mmoja, kwa sababu walioingiza dini hawa wanatarika wakubwa kuingia walikuwa ni wamoja. Na hata leo tukiwazungumzia mashehe wakubwa ambao wao ndio wana mchango mkubwa wa kueneza Uislamu nchini Kenya na Tanzania, kina Fadilatu Sheikh, Mwenyezi Mungu awarehemu, Ahmad Sumait, walitoka Yaman wakaja Kenya, wakafika Zanzibar, Tanzania. Kwa hivyo Kenya na Tanzania hawa tunaweza tukawaita Kiarabu tau amani, Kizungu tunaweza tukawaita twins, lakini Kiswahili tunaweza tukawaita ni kurwa na doto. Kwa hivyo udugu wetu kama Wakenya na Watanzania, nazungumzia Kenya na Tanzania kwa sababu sehemu zingine kama Uganda, Rwanda, Burundi, Kongo, Uislamu wao umetoka Tanzania na Uislamu wao umetoka Kenya. Kwa hivyo kama Wakenya na Watanzania hatuna budi kuihuisha tarika ambayo ilikuwa imeingiliwa na imeanza kuchafuliwa na ndugu zetu waliokuja na fikra potofu, mawahabi. Na bahati mbaya tulijaribu kuwadhibiti, walillahi alhamdu, na sasa ndugu zetu wamekuja kutuaid na kutupa nguvu kubwa kuanzisha mikutano kama hii ambayo itasafisha machafu machafu yaliyobakia na walioeneza ndugu zetu ambao ni Waislamu wenzetu, isipokuwa fikra zao ni fikra za kurudisha Uislamu nyuma na si kupeleka mbele, ni fikra za kuugawa Uislamu na si kuwaunganisha Waislamu. Kwa hivyo fikra ya tasawuf na fikra ya kitarika ni fikra iliyosimama kwa kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan wa maasiyati rasul. Na pia Mwenyezi Mungu aliposema, wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu. Sisi kama ahlu tariqa, ahlu tasawuf tumesimama hapa na hatuna budi kuwaunganisha wafuasi wetu, ndugu zetu katika imani, kusimama katika akida ya umoja, kwa sababu Waswahili wanasema umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Lakini tunasema pia kidole kimoja hakivunji chawa. Na hili la kufarakana, kwa kumalizia maneno yangu, Mwenyezi Mungu ametuasa ndani ya Qur'ani ili tuendelee kuwa wamoja, twarika yetu iwe moja, dini yetu iwe yenye nguvu. Hakuna budi, lazima tuwe wamoja. Tumekatazwa kufarakana kwa sababu mifarakano ni chanzo cha kupoteza nguvu zetu kama Waislamu. Ni pale Mwenyezi Mungu aliposema, wala tanazau fatafshalu watadhhaba rihukum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.